Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu.
Hii kazi inafaa uifanye wewe.
Ninashukuru. Kwanza ninashukuru kwa kuniteka, alafu pili ninashukuru sana kwa kunipa pesa nzuri kama hii. Nashukuru sana. Sawa kabisa.
Mkuu, pamoja na mema mengi tuliyomtendea binadamu huyu, lakini bado ameshindwa kutekeleza matakwa yako, na amekuwa akinitesa sana, kitu ambacho kinanipelekea kukosa nguvu za kuweza kumsaidia yeye pamoja na mali zake.
Hivi huyu ananitakia nini? Amekuja kwangu akiwa hana chochote, hana mbele wala nyuma. Pia alikiri kwa kinywa chake ya kwamba ataweza. Naona sasa mzigo inamwelemea, hivyo basi anatakiwa kutoa sadaka mara mbili ya hii, la sivyo nitachukua mali zangu zote.
Sawa mkuu, nitamweleza kama ulivyoniagiza.
Muda si mrefu tapata mgeni, hivyo basi nenda ukapumzike.
All hands, hoist the colors high.
Nilijua ipo siku tarudi. Naona sasa umerudi tena, japo baada ya kufanikishia jambo lako hakuniona tena nina msaada kwako. Wakati unakuja kwangu kwa mara ya kwanza na kukupatia hizo nguvu ulizonazo, kuna jambo tuliongea, unakumbuka?
Mkuu, nimekuja kwako unisaidie ili kusudi na mimi niwe na nguvu za kutosha. Alafu pia ninataka watu wote waniogope, waniogope hao watu wote hao waniogope. Mkuu wangu, nisaidie mkuu, kwa sababu hakuna mwingine mwenye kuweza kunisaidia tofauti na wewe. Ndio maana niko hapa mbele yako, naomba unisaidie mkuu wangu, nisaidie.
Sawa, ombi lako limekubaliwa na tena umekuja muda mwafaka, lakini kunaga kitu kizuri kinachokuja bure. Hata katika hili inatakiwa utoe sadaka, na sadaka yenyewe ni mwanao Jacqueline. Inatakiwa tolewe sadaka kwa wakuu. Uko tayari?
Mkuu, kwa kuwa nahitaji hili niweze kuwa na nguvu nyingi za kutosha, mimi niko tayari, niko tayari kutoa mtoto wangu Jacqueline, niko tayari kabisa mkuu wangu.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini wo, mkufu wa majini wo, mkufu wo, mkufu wo, mkufu, mkufu wa majini. Ah, ushaumiza watu na ushaliza watu, mkufu wo.
Naomba uendelea kunisaidia mkuu.
Mzee Kivuli.
Jacqueline. Jacqueline, kuna nini Jacqueline? Huyu ni nafsi ya mwanao Jacqueline, na huyu ndio mwanao Jacqueline.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu.
Kwa hiyo huyu ndio utamtumia kama nguvu yako.
Ndiyo mkuu, nakumbuka.
Kwa taarifa yako, ile fimbo niliyokupatia sio fimbo ya kawaida. Hiyo fimbo ina nguvu nyingi sana, na pia inatakiwa kila baada ya muda fulani urudi ili tuongezee nguvu. Pia kila unapokuja hapo uje na kafara, kafara ya beberu, mbuzi mweupe. Sawa?
Mkuu, la kwanza nakushukuru sana kwa kunipatia huu uwezo. Fimbo hii nilikuwa nahitaji sana, lakini leo umenikabidhi. Nakushukuru mkuu wangu. Naomba sasa nikuahidi yote ulioniambia nitatendea kazi. Kafara nitatoa, kuleta kuongezewa nguvu nitaleta kwa muda unaotakiwa. Asante sana mkuu wangu, ninakushukuru, nasema asante.
Baada ya kumtoa sadaka, wakuu walimbadilisha jina. Kwa sasa anaitwa Jaila.
Hatuwezi kumtibu, ila kuna mtoto mmoja anaitwa Jahila. Huyo ndiye ambaye anaweza kumtibu mtoto wako. Kwa hiyo nenda kamtafute. Utaamua wewe sasa umtafute wapi.
Sasa huyu mtoto yuko wapi? Naombeni basi mnielekeze niende nikamtafute.
Na mpaka sasa Jaila ana uwezo na nguvu za ajabu. Pia kwa sasa anajitambua. Kwa hiyo kuwa naye makini, anaweza kukuangamiza.
Hello mrembo, mambo vipi?
Poa.
Hebu sogea hapa kidogo.
Kwanza kabisa mimi naitwa Kichuchu au Handsome Boy, sukari ya warembo wananiita mzee wa umeona?
Sawa, nikusaidie nini?
Hapo sasa bwana, kwanza nisijizungushe sana. Mimi natamani nikutongoze sasa, ila sasa sijui yani. Ila ninachokuomba ni kitu kimoja, naomba nikubalie. Kwanza mimi ni yatima. Wazazi wangu wamepigwa magorofa kule Kariakoo.
Mkufu, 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 mkufu.
Na mpaka sasa Jaila ana uwezo na nguvu za ajabu. Pia kwa sasa anajitambua.
Haiwezekani na haitakaa ikawezekana hata siku moja.
Walikuwa nauza spare spare pale, mzee ikampita. Unaona? Natafuta wa kunifariji sasa.
Ushaona wapi jitu zima na ndevu kama wewe linakuwa yatima?
Ila kweli yatima mtu mzima hivi unakuwa yatima, lakini pamoja na hayo si umenikubali au ndo nimejizalilisha?
Siwezi kudeti na mtu kama wewe. Kwanza wewe unaonekana lastiboni, si ndio eh?
Ewa. Yaani nimepita mule mule. Baby, tutaendana vizuri sana. Unaelewa? Tutaendana vizuri sana. Mimi kweli ni lastborn. Kwa kumi nikubalia tutaendana vizuri sana.
Yaani bado napambana na vita ya majini, sijaimaliza, halafu tena nianze kupambana na vita ya familia? Haiwezekani hata siku moja. Nasema haitawezekana.
Pole sana kaangu Benado, ila leo nataka utambue ukweli kuhusu huyu baba yetu.
Mzee Kimvuli, mwanao Jacqueline ameshatambua kila kitu.
Nani wewe?
Nakusaidia Ila niahidi utakuwa upande wangu.
Mpaka sasa uko hatarini.
Hakuna. Hakika nitapambana, labda sio mzee Kivuli. Nina nguvu, ninaamini nina nguvu za kutosha. Haitawezekana, nitapambana hata kama wakaungane wote wawili, majini na hawa waungane, napambana nao.
Ndio, nisaidie tafadhali.
Usiniogope, mimi ni mdogo wako Jacqueline, ndio kufa miaka 2 iliyopita. Japo sikufa, lakini chanzo cha kifo changu ni
Baba, nini kinaendelea? Nimemwona mdogo wangu Jacqueline hapo.
Bernardo, sio Jacqueline huyu. Kumbuka, Jacqueline tulishakamzika miaka 2 iliyopita. Sio yeye. Hao ndo majini waliokusababishia upofu mwanangu. Na hadi sasa hivi bado wanakusaka wakuongezea ukilema mwingine.
Baba.
Unasikia? Usiamini hivyo. Huyo sio Jacqueline. Hayo ndio majini hayo. Usiwe na fikra za kufikiria mambo yaliyopita.
Lakini baba,
hakuna cha lakini. Twende nyumbani. Una Jacqueline gani? Twende.
Unanifurahisha sana. Lakini baby, najua tuko hapa tuna furaha, tuna enjoy na nini. Lakini mimi mwenzako nina matatizo makubwa sana. Unajua mama yangu ni mgonjwa hospitali. Na nimeenda pale wameniomba kiasi cha shilingi 200,000. Na mimi hapa sina shilingi 100. Yaani sijui nitafanya vipi.
Pole mpenzi, naweza kukusaidia hata sasa hivi hiyo pesa.
Yaani nataka kusema kiasi cha 200,000 unacho hapa hapa?
Suria uone maajabu ya mkufu wangu.
Eliza, yaani umefanya fanyaje hapo? Hivi ni hela kweli hizi? Hey. Tu zenyewe. I say asante. Yaani zenyewe. Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana. Nadhani mamangu anaenda kuwa sawa sasa. Lakini hivi Eliza, hebu omba 100,000 kama hujabahatisha hapo. Hebu jaribu kuomba 100,000 kama ni kweli. Inawezekana ukawa umebahatisha wewe. Inawezekana ukawa umebahatisha.
Hivi lazima nikuue. Hapana baba, hapana, lazima haitawezekana. Lazima sema hivi, lazima sema hivi, lazima. Hapana baba, hapana, haitawezekana. Hapana baba, hapana, haitawezekana. Sema hivi, lazima.
Jacqueline, sikiliza nikwambie mwanangu, naomba usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ndiye baba yako, tena ni baba yako mzazi. Usiniue, hebu nisamehe tu mwanangu. Na wazazi huwa hawafanyiki makosa kwa watoto. Nisamehe tu mtoto wangu, hata kama utaniua utapata wapi mwingine baba yako mzazi? Usiniue mwanangu.
Wow. Oh. 5,000 tano. Ewa. Una kitu. Una kitu.
Oh, ala, kumbe huyu demu anamiliki mkufu wa ajabu kiasi hiki. Hapa lazima nihakikishe na kula naye sahani moja, siwezi ruhusu utajiri unipite nyuma ya mgongo. No, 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 no.
Eliza, ina maana hizi pesa zote zinatoka kwenye yako hapo tu kamkufu au?
Kwani umeona vipi?
I see. Eliza. Yaani, say baby. Sasa huu mkufu uliutoa wapi? Nafanya mambo makubwa sana. Na nikikuoa baby, kuna maisha fulani hivi nayaona tutaishi vizuri sana. Lakini pia kuna kitu nimefikiria baby. Hapo sasa ukiomba kama milioni 1 hivi, kuna vitu vingi nitakuelekeza vya kufanya. Hebu fanya hivi, omba milioni 1. Omba milioni 1, kuna kitu nitakwambia cha kufanya.
We koma tena, nimefanya hivyo ili kukusaidia. Umeanza kunionyeshea tamaa mapema, la sivyo sitakusaidia siku nyingine.
Usiniue, naomba nisamehe, nisamehe tu mwanangu. Ukimua baba yako utapata baba yako mwingine mzazi, na mzazi hakoseagi hata siku moja, hakosei kwa mtoto. Sasa kwa nini uniue mtoto wangu? Basi nimefanya makosa, nisamehe. Usiponisamehe utafanya makosa hata katika mizimu. Mizimu yetu inasema atakayekuomba msamaha basi msamehe, usipomsamehe mizimu itakupanda wewe mwenyewe. Mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe sana.
Hapana baba, hapana, haitawezekana. Ni lazima nikuue.
Eh, kweli? Haya haya.
Nashukuru sana mkuu kwa kunisaidia hata siku ya leo. Naomba endelea kunisaidia hivyo hata siku zingine. Asante sana mkuu, asante. Nashukuru sana mkuu wangu.
Leo nimeokoa maisha yako, ila siku nyingine sitaweza kukusaidia tena. Naomba unyanyuke uende.
Asante.
Oya, unaniahidi nikikupatia hiyo kazi siku ngapi utakuwa umeikamilisha?
Oya, si unaelewa mimi sina shombo. Hebu nipatie siku 2 au 3, na hiyo kazi nitaifanya mwenyewe, maana nimeachana na hao viberenge wataniferisha, maana wanajampa jampa vitani.
Sasa sikiliza ndugu yangu, nakutegemea sana katika hii kazi. Huo mzigo ni wa muhimu kuliko unavyofikiria. Hivyo basi,
Bro, we vipi? We chizi au?
Mzee Kivuli, nimekuita hapa, nahitaji kujua kazi yangu umefikia wapi, maana naona upo kimya sana.
Na
Sijajua tatizo nini, na pesa nishakupatia.
Kankana, hilo liko sawa. Ni kweli ulinituma na ukanipa pesa zako, lakini hadi sasa nami pia nina majukumu makubwa kweli yananisumbua. Sasa basi, hapa nilipo pia hata nguvu zangu nazo pia zimepungua. Naomba kama itawezekana nipe siku 14 au 21. Nina imani nitakuwa nimepunguza na mimi majukumu yananikabili kwenye kichwa changu.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli, Mzee Kivuli, nimekuita mara tatu. Swala la matatizo yako na kazi yangu vinahusianaje?
Unaondokaje sasa bila kunipa maelekezo ya pesa? We mbona maneno mengi, pesa hamna wewe eh? Acha kazi za kitoto, hebu leta kibunda hapa mimi nikupigie kazi wewe.
Tatizo pesa. Fanya kazi yangu kwa weledi.
Hiyo bro, vipi? Mbona nipa pesa kwa kibabe? Taka nifanye kazi kwa kibabe nini? Ila dawa yake nishaelewa. Kama ni yule manzi yule. Yule mbona tu kiepe yule. Anapema asubuhi.
Nilikupa pesa, nahitaji kazi yangu ifanyike kwa wakati, tena haraka sana.
Ni kweli, bado narudia, umenipa kazi na pesa kweli umenipa, lakini mimi sijakuomba pesa. Halafu ulikuwa na kiherehere tu fulani ukanipa pesa, na mimi nikawa na kiwewe nikachukua pesa pale. Sasa ni draw ngoma, tusiyaongelee masuala ya pesa kunipa au mimi kupokea pesa, tuachane na hayo, twende kazi. Ndani ya siku 21 nafanya kazi yako. Tofauti na hivyo, mama yangu.
Sasa naona unataka kunivuruga. Pesa nimekupatia na kazi yangu naitaka uifanye haraka sana. Sijui kama unanielewa.
Hey, usiniendeshe. Mtoto mdogo sana wewe, hauna nguvu ya kuweza kuniendesha kama mtumishi wako. Nataka nikwambie sasa, sifanyi kazi tena.
Na tena sifanyi, fanya utakalo fanya. Kwa heri. Pumbavu.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli.
Hey. Oh. Yani hapa ndo nafanya testi. Wazungu wanasema testi. Ikitiki tu. Yaani Elizu utanisamehe. Mimi siwezi nikakosa magari na nyumba ya kifahari. Yaani hiyo kitu hakiwezekani. Bwana mkufu. Naomba demu. Yaani peace kali iliyonyoka, haina mambo mengi, haihitaji pesa, yani isiwi inaniombaomba hela. Ewa. Kumbe ni kweli eh? Ina maana wewe ni demu wangu?
Ndio, kwa maana umeniita.
Sasa wewe sio jini wewe.
Kizipu.
Babu vipi? Shobo au?
Kijana mwizi, tapeli, kulikoni mtaani kwangu? Au na mpango wa kuiba mali zangu nini?
Mali? Mali gani hiyo? Namaanisha huyu demu.
Maana mimi na majini naogopa vibaya mno.
Usijali, mimi ni binadamu kama wewe.
Ewa.
Kichuchu. Unaongea na nani?
Unachekesha. Dem. Oa, sikia. Ukithubutu kuiba huo mzigo, utagawana majengo ya serikali. Siku utakayozikwa ndio siku nitakayohukumiwa mahakamani kwa kesi ya mauaji.
Eti kesi ya mauaji. Uniue mimi Kizipu?
Oya, kama unataka vita na mimi, uje unifuatilie tena. Mshenzi mmoja.
Hivi kwa nini nimeota hii ndoto? Kwa nini nimeota mkufu na muda huu ni saa ngapi? Mbona nashindwa kuelewa? Hapa itabidi nifanye kitu. Hapa itabidi nimsaliti Bella nichukue ule mkufu. Utanisamehe sana Eliza. Lazima nichukue mkufu. Kichuchu. Piga hivi na piga hivi, wa mkufu huo.
Yaani kiukweli siamini. Nilikupenda na kukuhudumia katika shida zako mbalimbali, lakini leo umenilipa ubaya. Sawa.
Hey. Hey. Yaani watu watanikoma na dunia hii yote hii itanijua mimi ni nani. Yaani unakuwa na kitu kama hichi unashindwa kuomba majumba. Na nikikuoa baby, kuna maisha fulani hivi nayaona tutaishi vizuri sana. Lakini pia kuna kitu nimefikiria baby. Hapo sasa ukiomba kama milioni 1 hivi, kuna vitu vingi nitakuelekeza vya kufanya. Hebu fanya hivi, omba milioni 1. Omba milioni 1, kuna kitu nitakwambia cha kufanya.
Ipo siku kichocho nitakupata.
Magari anaishia kuomba vihela hela tu vya chai, vihela hela vya kunywa na nili. Yaani mimi hapa nataka niombe magari makali kama subiria. Kana kitu cha hivi, naomba vitu vya ajabu.
Mkufu. Kabla ya yote, kuna demu nilimuota kwenye ndoto, namtaka hapa sasa hivi aje.
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu.
Ndo yeye.
Hello, umeniita nami nimetii wito.
Ndo yeye. Mkufu huyu naomba mrudishe kwanza. Ewa, kapotea. Sasa basi mkufu, naomba orofa ya ngazi 20
God have mercy upon us.
itue hapa na isikae kwenye hivi vinyumba tudogo tudogo tu, maana hawawezi wakawa majirani zangu. Vijumba tudogo tudogo hivi
God have mercy upon us.
ikae kabisa mahali ambapo hata majirani nao wamejenga, wao jitahidi wamejenga. Kitu kingine, nataka lenji mbili mizigo kama ya Harmonize baba. Mikali nyeusi.
God have mercy upon us.
Kitu kingine, begi kubwa limejaa pesa, hela nyingi za kutosha. Ukiona kwamba hivyo havinitoshi, unaniongeza na kajiti kidogo kama ka Diamond Platnumz. Haya sasa.
Kaka samahani. Naomba nikuulize kitu.
Usijali, niulize.
Kuna mkaka fulani anaitwa Kichuchu. Kwa muonekano sio mrefu wala mfupi, pia sio mweupe wala mweusi sana. Pia ni mcheshi sana. Sijui unamfahamu?
பின்னர் முயற்சிக்கவும். The person you are calling is not answering.
Kwani huyo Kichuchu kakufanyia kitu gani?
Ni historia ndefu. Kiufupi kaniibia kitu changu cha thamani sana.
Dada, hebu kuwa muwazi, hebu zungumza ni kitu gani alichokufanyia, kwa sababu siku zote mficha uchi huwa hazai, na chelewa chelewa alikuta mwali sio wake. Hebu funguka, ni nini kakufanya?
Kiukweli kaniibia mkufu wangu wa thamani sana. Naomba unisaidie kumpata.
Ina maana huyu Kichuchu ameshapata mkufu na mbona hajaniambia? Hapa itabidi nimfate, lazima nipe huo mkufu. Au anataka kunigeuka? Hapana, ngoja nimfate.
Okay, dada. Haya, okay, poa.
Kichuchu. Wasikia, njoo. Wa mwanangu, toka nje basi.
Kumbe bosi mtoto bwana. Kumbe bosi mtoto mkuu wa kitengo. Karibu bwana bosi wangu.
Oya, mbona hujanipatia marejesho ya kazi niliyokupatia?
Yaani bwana bosi, ule mzigo mimi bado naupambania. Yaani japo kidogo hivi kuna mambo yanakuwa yani yanaingiliana. Kuna kauzito kidogo. Lakini nakuhakikishia hili swala nitalikamilisha. Na mzigo wako nitakupa kwa wakati.
Kwa hiyo wewe unajifanya ni mjanja sana. Unajikuta una akili sana kuliko mimi niliyekuleta mjini hapa. Taarifa zako ninazo. Ujinga wote unaofanya ninao. Sasa naomba uingie ndani unipatie mkufu wangu niondoke.
Binadamu, usiniogope.
Umeelewana?
Yaani bosi, wewe vitu ufahamu. Yaani binadamu waongo. Hivi kwanza nani kakudanganya? Yaani mimi vile ninavyopitia mikiki mikiki kupata huo mkufu. Wewe bwana, tulia bwana. Kwa sababu umekuja, siwezi nikasema labda nikuache hivi hivi uende bosi wangu kwa sababu sijafanikisha kazi yako. Nitakupa kidogo nauli. Chukua. Nauli kidogo ili ukifika pale una request. Unaona? Safi kabisa. Yaani sasa hiyo inatosha bwana, wewe kidogo ukipita hivi kidogo. Ili ukienda mimi kesho nitajitahidi swala lako nalifanikisha.
Wasikia mwanangu, mimi na roho mbaya. Nina roho ya mavi kuliko unavyonichukulia. Mwanangu, hii sura ukisubiria ilete namba 2 mwanangu pata chafuka hapa. Sikiliza. Sasa sikia. Huwezi kunipatia pesa kama hii mimi. Kile kitu ni cha thamani kuliko unavyofikiria. Milioni 50 unanipa pesa ya chai kama hii? Hii si pesa ya vocha. Mwanangu, mimi na roho mbaya. Ninahitaji shilingi milioni 50. Sasa hivi.
Kama pesa hiyo unanipatie mzigo wangu niondoke nao muda huu. Oya, narudia mwanangu, mimi na roho mbaya. Nitafanya mara hapa hii nyumba nzima nione mimi mavi. Nipatie mzigo niondoke.
Tuli. Yaani sikiliza. Milioni 50 ndio pesa ndogo. Njoo kesho. Milioni 50 yako yote nakupatia, ila kesho. Sawa? 50. Milioni 50 sisi tushakuwa mablogedia sasa hivi. Kesho njoo chukue hela yako. Rudisha. Milioni 50 zako kesho njoo, lakini mkufu bado nakutafuta.
Hiyo pesa nisipoikuta kesho, ama zako ama zangu, nitajua mimi nitakachokufanya ni kipi. Wewe si mjanja. Sasa mimi ndo nimekuleta hapa mjini, huwezi kunisumbua, unizidi akili hata kidogo.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini oh.
Mimi ni mtu mwema kwako. Pia nashukuru kwa msaada ulionitendea, maana nilikuwa katika kifungo cha maisha nilichohukumiwa na mtukufu Malikia, ila umeniokoa. Asante sana.
Kwani wewe ni nani na unaishi wapi?
Naitwa Warda, sio binadamu wa kawaida. Nitaishi na wewe hapa kwako, naomba unipokee.
Siwezi, naogopa. Pia maisha yangu ni magumu sana, siwezi kukuhudumia.
Usijali, sitaishi kama binadamu, bali nitaishi kama mkufu.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu.
Nitunze sehemu safi na salama, la sivyo utanipoteza na matatizo juu.
Eliza, mambo? Mbona uitikii salamu yangu? Tumekwazana nini?
Hapana, hujanikwaza, bali kuna mtu ndiye aliyenikwaza.
Ah, shamtambua. Mnajifanya mnapendana, tafikiri mmezaliwa India.
Hapana, sio hivyo. Mtu huyo kaniibia kitu changu cha thamani.
Kitu chako cha thamani nini? Mkufu?
Umejuaje kama ndio mkufu ulioibiwa?
Sasa kukabana barabarani tena.
Bila shaka hii sura unaikumbuka. Mtizame kwa makini, mtizame.
Unapendelea nimpe adhabu gani ili iwe fundisho hata kwa vibaka wengine?
Mimi naomba umtie upofu, asije akaona hata kidogo katika maisha yake yote. Ndio, nimekumbuka.
Kwa hiyo wewe na demu wako, sijui mchumba wako, ukanibadilisha mimi kuwa kipofu. Ulifikiria tutaonana?
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Ukizingatia wewe ndio uliniibia begi langu. Sasa kitu gani mimi ambacho nilikukosea pale?
Sikiliza wewe kinda, leo nitakuonyesha kilichompata mtema kuni. Ukathaminisha begi na maisha yangu.
Bro, mimi odem hata simfahamu.
Wewe kaniku. Sasa
Bro, huo si mkufu huo?
oh, tulia, acha shobo, sawa? Mkufu, naomba muadhibu huyu kijana aliyenitendea ubaya huyu.
Hey Benado, nina shida na wewe, nipe muda japo kidogo tu. Una mzigo wangu ninauhitaji sasa hivi.
Mzigo? Mzigo gani?
Nipe mkufu wangu.
Mimi sina mkufu mimi. Utakuwa umekufananisha wewe, sio mimi.
Oh, kumbe wewe kibri eti eh?
Dada yangu kipenzi, kabla hujamzuru binadamu huyo, mfikishie salamu Malikia. Mwambie mtukufu Malikia sitaweza kurudi tena nyumbani.
Walda mdogo wangu, ni lazima nikurudishe nyumbani haraka iwezekanavyo. Pia kwa nini unawatetea hawa binadamu wakati wewe mwenyewe unawaua kama kuku?
Hapana, walinikosea. Pia mimi ni mtumwa wa binadamu walionihifadhi.
Mama, vipi tena hapa? Mbona upo hapa kwenye mji wangu hapa? Samani, nina matatizo mengi yanasumbua kwenye kichwa changu. Sihitaji tena ugomvi na mtu wa aina yoyote. Mama yangu, sitaki ugomvi. Uko hapa kwa ajili gani?
Mzee Kivuli, sipo hapa kwa ajili ya kupambana na wewe, wala sipo hapa kwa ajili ya kukudhuru.
Ila
nipo hapa kwa sababu nimekuja kuchukua mkufu wetu.
Mkufu? Mkufu, mkufu. Mama yangu. Mkufu umekuja kujaja hapa?
Natambua nafahamu kuwa mkufu anao mwanao. Na mkufu huo sio mkufu tu kama mnavyotizama nyie. Ni zaidi ya kitu cha thamani kwetu. Yule ni mdogo wangu, yupo kwenye umbo la mkufu. Na muhitaji Mzee Kivuli.
Binti, sidhani kama mimi nina mkufu. Wala kijana wangu Bernardo sidhani kabisa kwamba anaweza kuwa na mkufu huo. Sidhani, kwa sababu mimi sijui, sijaona, labda tu ni sera za kutafuta ugomvi tena tuanze ugomvi. Mimi sitaki ugomvi mama. Samahani. Binti, sihitaji ugomvi na mtu wa aina yoyote. Nina mambo yangu kichwani yananisumbua. Naomba tuishie hapo.
Mzee Kivuli, wewe ni kiburi kama mwanao, si ndio? Sasa leo nitakufundisha adabu.
Binti yangu, nakushukuru sana. Asante sana binti yangu. Asante sana. Asante sana binti yangu. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Asanteni sana. Naomba sana muendelee kuwa na moyo kama huo. Bernardo mtoto wangu. Asanteni sana. Jamani, nimekuwa na familia yangu tena. Asanteni, asanteni. Asanteni sana. Okay. Ndugu watazamaji wote wa Tanzania wote, Afrika ya Kati na ya Kusini. Sasa tunawaomba, hebu tueni komedi zenu sasa. Tunaomba komedi kutoka kwenu kuhusu hii movie ya Mkufu. Je, mnataka iendelee? Muendelee kumuona Mzee Kivuli na familia yake tena? Haya, kama mnataka, karibuni. Asante.